Kipindi hiki kimefadhiliwa na Tanzania Media Fund.
Kioo cha jamii, mwanamke, alama ya ushindi, mwanamke, pambo la hii dunia.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha WanawakeLive. Hapa nipo katika kituo cha Masanga, ni kituo kikubwa kabisa ambacho kiko katika kijiji cha Masanga. Na kituo hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto, na hasa katika msimu huu wa ukeketaji, watoto wengi wanaweza kukimbilia hapa kwa ajili ya kuweza kujaribu kukwepa kukeketwa. Mtazamaji, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, na tumetoka Dar es Salaam kufika hapa kwa uwezo wa Tanzania Media Fund. Na swala zima la ukatili wa kijinsia unatokana na swala la ukeketaji. Ukija kuangalia kwa nini wazazi wamepishana, mama amepigwa, utakuta ndani yake aidha kuna anayetaka mtoto akeketwe na kuna anayekataa mtoto asikeketwe. Kwa hiyo mtazamaji, tumekuja hapa katika msimu huu wenyewe, watoto wengi sasa hivi wako katika kituo, wamekimbia kwa wazazi wao, wapo ambao wamejaribu pia kukimbia wasikeketwe, lakini kwa bahati mbaya wamekamatwa kwa nguvu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, ila yote kwa yote tunaamini kupitia elimu mambo yanaweza kubadilika. Kwa hiyo karibu tuungane pamoja ili tuweze kujionea hali halisi katika eneo hili la Masanga, wilaya ya Tarime na mkoa huu wa Mara. Karibu.
WanawakeLive.
Sasa kabla ya kuangazia kituo hiki cha Masanga, kama ulivyoona, kwanza kabisa ni kuzungushe katika mitaa na vitongoji vya wilaya hii ya Tarime ili uweze kujionea sherehe na shangwe zinavyoendelea kupamba moto.
WanawakeLive.
Sasa mtazamaji, wako ambao wanapenda kufanya tohara hii na ukeketaji, lakini kuna wale wengine ambao wameshapata elimu, wamehamasika na wameamua kufanya tohara salama, lakini na kuachana na swala zima la ukeketaji. Katika kijiji cha Masanga ambacho kiko katika wilaya hii ya Tarime, kuna kituo maarufu kabisa kikubwa kinachoitwa Masanga. Hiki ni kituo kinachotoa elimu kwa kiasi kikubwa, elimu ya ukeketaji. Nako hali ikoje? Hebu karibu uweze kujionea watoto zaidi ya 600 wakimbilia katika kituo hiki kwa ajili ya kukwepa kisu cha ukeketaji.
WanawakeLive.
Wakati mwingine wazazi wanakuwa Wameelewa na wao somo la ukeketaji na kuamua kuachana nalo, na wanawaleta watoto wao wenyewe katika kituo hiki. Lakini changamoto wanayokutana nayo ni jamii au ukoo kuto kukubaliana na dhana hiyo ya kuachana na ukeketaji, na hata mzazi ukikataa, ukoo uko tayari kuja nyumbani kwako kumchukua mtoto na kumpeleka kwenda kukeketwa. Na hayo ndiyo yaliyomsibu binti huyu ambaye utaenda kumsikia hivi punde, kwa kuwa baba yake hakupenda yeye akeketwe, lakini kwa upande mwingine mama aliweza kushirikiana na wanaukoo na kuweza kumtia katika kisu cha ukeketaji. Hebu tuweze kumsikia kwa upande wake namna ambavyo aliweza kukabiliana na swala hilo, lakini mwisho wa siku akajikuta amekeketwa bila ridhaa yake. Hebu tufahamishe ni yapi yamekusibu mpaka ukawa hapa, lakini anza mbali kidogo, we unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwanafunzi, nasoma kidato cha pili, mwaka kesho ndo naingia kidato cha tatu.
Unasomea wapi?
Nasomea Bukumbi,
Iko wapi?
iko Mwanza.
Okay.
Huko kuna wenzangu na wenyewe wanasema kuwa ukeketaji ushapitwa na wakati.
Wapi?
Huko huko Mwanza. Wenyewe ndo wanasema hivyo.
Wanasemaje?
Ukeketaji ulishapitwa na wakati.
Kwa mara ya kwanza wewe kusikia kwamba ukeketaji umepitwa na wakati, ni wapi na ilikuwaje?
Ilikuwa hapa hapa, ilikuwa mwaka 2008. Ilikuwa hapa
Wapi?
hapa Masanga.
Hapa kwenye hichi kituo. Ehe, ulifikaje hapa wakati huo na kwa nini?
Kipindi hicho baba alikuwepo, ndo aliniambia nije na mimi niangalie, nije nijifunze na mimi
Ulikuwa umekuja kujifunza nini?
madhara ya ukeketaji.
Okay. Ehe.
Ndo nikaja.
Kwa hiyo baba yeye alikuwa hataki ukeketwe.
Baba yeye alikuwa hataki.
Anayetaka ukeketwe ni nani sasa?
Na mama naye alikuwa haonyeshi dalili kuwa anataka au hataki.
Alikuwa aonyeshi.
Kwa sababu alikuwa ananiambia kweli kuna madhara mengi, lakini alikuwa haonyeshi dalili anataka kuwa mimi nikeketwe. Alikuwa haonyeshi kweli.
Okay. Ehe, kwa hiyo kipindi hicho ukaja hapa.
Ndo nikaja hapa.
Kawaje?
Tukaja tukakaa mwaka 2018, 2008 tukahitimu. Sasa ndo
Wakati huo ukiwa na umri gani? Okay, umesahau. Haya, tutajua wenyewe. Ehe, baada ya kukaa na ukahitimu, kwa hiyo ukawa umejifunza kwamba
ukeketaji una madhara mengi, na mimi nikapinga kuwa siwezi nikakeketwa.
Na wewe ukafanyaje?
Nikakataa kuwa siwezi kukeketwa.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo mimi nilichukua hatua kuwa mimi kwa kweli nitaendelea kupinga hivyo hivyo, na hata wadogo zangu niliwaambia kuwa na wenyewe wasiweze kukubali kukeketwa.
Una wadogo zako wangapi?
Yupo mmoja ambaye, wapo wawili ambao ni wasichana. Mmoja yuko huku, mmoja ameshakeketwa na wenyewe.
Mwingine ameshakeketwa. Ehe. Kwa hiyo ikawaje sasa? Ilikuwaje ukaja huku?
Huku niliambiwa nije na baba. Akasema kwa wewe nenda ukajifunze, uangalie kuna nini, ujue kwa kuna madhara gani ukikeketwa na faida. Sasa mimi sikuwa na faida yoyote ila.
Haya. Baada ya hapo ukamaliza ukahitimu ukaenda. Haya. Nini kikatokea tokea mpaka sasa hivi tena umerudi kwenye hichi kituo? Ilikuwaje?
Kila mwezi wa 12 2009 nilirudi tena. 2010 tena nilirudi, 2011 hadi sasa hivi. Sasa mwaka huu ndo nikaja nyumbani, lakini walikuwa hawajaniambia kuhusu hilo jambo. Ndo nilikuja nyumbani, tulikuwa tumefunga sasa shule, tumekuja likizo. Ndo nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama, mimi ngoja niende TFGM. Akasema haya utaenda. Kumbe muda ule nilisema kwa nilimwambia akakubali, sijui sikuelewa sasa hapo mimi. Ndo ikafika mida ya saa 9 nikajiandaa kuja TFGM huku. Kujiandaa eti nakuja, kashangaa watu sasa wameanza makelele huku. Wanapiga kelele. Wanaanza kusema eti sijui nini nitoke nikakeketwe. Mimi nikawa nakataa. Nikawa nakatalia ndani, nikafunga milango yote. Wakawa wanasema nitoke, nitoke, nikawa nakatalia humo ndani.
Wazazi wako walikuwa wapi wakati huo?
Mzazi wangu sasa hivi na mama tu, baba hayupo. Shafariki.
Sasa hivi nina mama tu. Mama alikuwepo ila.
Na baba?
Baba hayupo.
Hayupo, ameenda?
Ashafariki.
Ah, okay. Kwa hiyo umebaki na mama. Kwa hiyo wakati huo mama alikuwa wapi? Wakati huo umejifungia ndani? Unakataa kwenda?
Alikuwepo nyumbani.
Ikawaje?
Alipokuwa nyumbani, sasa niliposikia sasa hicho kelele, ndo nikamuuliza mama, hivi hicho kelele cha nini? Akasema hiyo ni tohara ya mwenzako. Akasema haya. Mimi nikaendelea tu kukaa. Kidogo tu nikaja ngani ndo sasa nikashangaa sasa. Wamezunguka hadi nyumbani kwetu kabisa, wakaingia getini, wakaingia kabisa mpaka nyumbani kwetu. Wakaanza kutukana nitoke ndani. Wakanitukana matusi mengi hapo, wakatukana. Wanasema nitoke, lakini mimi nikawa nimekataa. Sasa sijui nani sijui alifanyaje, akafungua mlango. Sikuelewa aliyewafungulia mlango. Wakaingia ndani, wakaja nilikuwa nimepanda juu ya paa. Wakanitoa huko sasa, wakanivuta. Wakawa wananivuta mimi narudi, wakasema wataniumiza. Nikasema haya. Nilivyosema hivyo, nikawa nazidi kukatalia yako. Wakasema hivi, wewe mtoto toka tu, tunaweza tukakuumiza hapa. Mimi nikasema sitoki. Kipindi hicho nikamwomba mwalimu lugha, na nikamwomba mama simu yake anisaidie nimpigie mwalimu, labda anaweza akanisaidia. Ikashindikana.
Hakukupa mama?
Akasema kuwa simu imeishiwa chaja. Basi mimi nikasema haya, nikamwacha. Kipindi hicho wanapiga kelele watu sasa hapo uko unapiga kelele eti nitoke ndani wanipeleke nikakeketwe. Mimi nikawa nazidi tu kukataa. Nikashindwa la kufanya, wakaja wakanivuta kutoka kwenye paa hadi chini. Wakanibebelea mgongoni, wakaanza kunikimbiza kunipeleka huko.
Wakakuvuta, kwa hiyo ukadondoka au ukashuka?
Nilidondoka kuja chini.
Uliumia?
Nilikuwa siku yenyewe nilikuwa nasikia ni maumivu. Nilikuwa nahisi maumivu sana.
Walivyokudondosha?
Sasa hivi nimekunywa dawa, najihisi vizuri.
Kwa hiyo ulivyodondoshwa chini?
Wakanibeba mgongoni. Kuna kijana hivi akanibeba mgongoni, akanitoa nje. Ndo akaanza sasa kunikimbiza huko kuelekea huko juu Kenya Msabi eti anipeleke nikakeketwe. Tukaenda tukafika huko, ambaye anakeketa alikuwa hayupo. Wakasema hivi tunaenda kumtafuta. Wengine akaenda kumtafuta, wengine wakabaki wananilinda huko. Nikabaki tukasimama huko, tukakaa tu muda mrefu. Afu ndo ikafika mida sijui ya saa 12 hivi. Wakaniteremsha kwenda kwenye mji fulani hivi. Wakaniweka hapo, nikakaa. Tulivyokaa tukakaa hapo, hapo kulikuwa na vijana hivi walikuwa wananilinda sasa hapo. Wakasema eti nisije nikatoroka. Tulivyokaa hapo tukakaa, afu ikafika mida ya saa 3 usiku. Ndo akaniambia nilale, nikalala. Tukalala mpaka saa 6 za usiku. Wakaniamsha. Wakaniteremsha huko chini misituni kabisa huko. Wakanipeleka huko. Tukaenda tukafika kwenye mji fulani hivi. Tukakaa tena, tukalala. Tulivyolala ikafika mida ya saa 12 asubuhi. Ndo akanipeleka sasa kukeketa sasa.
Peke yako?
Tulifika huko kwa muda kwanza, iliyofika saa 12 hiyo wakina bibi ndo wakaja. Bibi kizaa baba na bibi kizaa mama. Wakamleta huyo mdogo wangu sasa. Ndo akamleta, akamdanganya hivi twende ukamfuate dada yako amekeketwa sijui nini. Akakubali. Kufika kule wakamwambia na wewe unakeketwa hapa hapa. Na yeye sasa akamkeketa. Lakini alikuwa anajaribu kubishi. Akamwambia na wewe lazima, kwa sababu tukikuacha unaweza ukakataa kama dada yako alivyokuwa anakataa. Akamkeketa na yeye.
Yeye ana umri gani?
Ana umri wa miaka 10.
10. Kwa hiyo akafanikiwa kukeketa. Kwa hiyo ulikubaliana na wao?
Hamna, sikukubaliana nao. Kwa sababu nilikuwa najaribu kukataa, wanasema watanipiga. Kwa wanasema watanipiga. Sasa mimi kwa vile ni wanaume nikashindwa la kufanya.
Kwa hiyo walikushikilia kwa nguvu.
Walinishikilia.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana.
Ulijisikia vibaya sababu alikukeketa, na wakati wanakukeketa ulijisikia?
Nilijisikia vibaya, wamenikeketa sio kwa hiari yangu, ilikuwa sio kwa hiari yangu. Walinilazimisha. Na wakati nakeketwa niliumia.
Unaweza kuelezea uliumiaje?
Nilihisi maumivu makali.
Kwa hiyo sasa hivi una muda gani tangu umekeketwa?
Kama vile wiki moja.
Ndio wiki moja?
Tarehe 4, ilikuwa tarehe 4. Siku yenyewe niliyokeketwa.
Umekeketwa tarehe 4 mwezi wa 12. Kwa hiyo na mpaka leo tarehe 13. Umeshapona au bado una kidonda?
Nimeshapona.
Ulikunywa dawa, ulienda hospitali au ni zile zile dawa tu?
Nilienda hospitali. Sister alinipeleka hospitalini. Nikapewa dawa. Nikachoma na sindano.
Okay. Kwa hiyo wewe una maoni gani binafsi yako? Labda kuieleza jamii na serikali.
Mimi kwa kweli naona kuwa waendelee tu kupinga, waendelee kupiga vita kuhusu ukeketaji. Kwa kweli hilo jambo sio zuri kwangu.
Limekuumiza. Haya basi sawa, mimi nilikuwa nakupa pole. Lakini tulikuwa tunataka tusikie sauti yako ili iweze kuwa sauti ya wengi ambao wako hapa na wengine wako majumbani wameshindwa kutoroka na wao wameshindwa. Unafahamu kama askari walikuja kujaribu kukutetea? Mbona hiyo hujatuambia? Ilikuwaje?
Mimi niliambiwa kuwa maskari wamekuja, wakafika huko, sijui wakashindwa. Sasa hapo kwa sababu alikuwa anaongea wanaficha ficha huko nyumbani.
Watu wa nyumbani ndio walikuwa wanasema. Wakadai kwamba
maskari walikuja, ila ule muda walionikamata maskari walikuja wakafika huko juu. Afu ndo sijui walirudi, mimi hata sasa sikuelewa.
Lakini wao wanadai kabisa askari walikuja. Na wakashindwa kukuokoa. Haya, sawa, pole.
Asante.
Endelea tu, wamekukeketa lakini kwa sababu sio kwa ridhaa yako. Mimi nina imani unaweza kusaidia watu wengi. Mtazamaji wa WanawakeLive, inahuzunisha sana ukimsikia huyo binti jinsi alivyojitahidi kwa nguvu zake zote, juhudi zake zote na za kupanda juu ya dari na kuhangaika huku na kule ili mradi tu asikeketwe, lakini jitihada zikafanywa na ukoo wake na kuweza kumchomoa darini kwa nguvu, kumwangusha chini, ameumia na bado ameenda kukeketwa. Inahuzunisha sana sana sana. Na mtazamaji, jambo lingine ni kwamba hawa watoto wametoka shuleni, wamefunga shule, na sisi wengine kama unavyojua mwezi huu wa 12 tunatamani sana kwenda kupumzika holiday. Tunatamani kwenda makwetu, wengine tunaenda masafa ya mbali kabisa, nchi za watu kwa ajili ya kwenda kupumzika. Watoto hawa wamekaa boarding, wamekaa shuleni muda mrefu, wanataka waje na wao waweze kuonana na familia zao, wakae na wazazi wao. Lakini hali halisi ndio hiyo, badala ya kuishia katika familia, wanaishia katika mikono ya jamii zao ambao ni ukoo wao, na kuishia kwenda kukeketwa kwa nguvu. Hii inahuzunisha mno. Sasa mtazamaji, binti huyu hapa wa pili tunaye, yeye kwa upande wake wazazi wake wote wawili wameelimika na swala hili la ukeketaji na wamekubaliana ya kwamba hatutakeketa mtoto wetu. Lakini nawe pia kwa upande wa familia hii ilizingirwa na wanaukoo kwa ajili ya kutaka kumkeketa binti huyu kwa nguvu. Kwa hiyo hebu na yeye tumsikie kwa ufupi yale ambayo yamemsibu, yamemkuta.
Ndio, kwa babangu alikuwa hapendi mimi nikeketwe. Na alikuwa msaada mkubwa kwangu kunikatalia.
Nani?
Baba.
Ambaye alikuwa anataka ni nani?
Ukoo na ndugu Alikuwa hataki.
Mama. Mama naye hataki. Kwa hiyo watu wengine wa nje ndio walikuwa na
Ndio alikuwa anataka nikeketwe. Sasa baba naye alikuwa hataki. Ndio hivyo tu.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo
ndio maskari kwa sasa kama maagizo maskari kama mpigia simu. Akawaelekeza nyumbani, akawa wamekuja. Wakanichukua wakanileta hapa.
Wakati maaskari wanakuja nyumbani, hao ndugu walikuwepo? Hao watu waliokuwa wanataka kukeketa
Hawakuwepo. Na walikuwa wapo, walikuwa wameenda tohara mwingine.
tohara mwingine. Okay. Sawa. Wewe binafsi una maoni gani?
Kwa upande wangu mimi, katika swala la ukeketaji, sipendi liendelee. Ningewashauri na wengine ambao hawajafanyiwa wakatae, wawe na msimamo. Maana kuna madhara mengi sana.
Madhara kama yapi?
Kwanza kabisa wasichana wanavyokeketwa, kutoka damu nyingi, kuchanika ovyo wakati wanavyojifungua na mengine.
Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe utafanya jitihada gani ili usikeketwe?
Mimi kwa vile wazazi wangu hawapendi mimi kukeketwa. Nitaomba tu kwa kweli mimi hata nikitoka hapa, naomba wanipeleke moja kwa moja shule nisiende kukaa huko. Ili niweze kuepukana naye.
Wakupeleke shule ya Mwanza. Nyumbani kwenu hapa ni wapi?
Nyumbani Mriba.
Mriba. Kwa hiyo hupendi kuishi mazingira yale.
Yaani sipendi kabisa wakati wa tohara.
Kipindi cha mwezi wa 12 au?
WanawakeLive.
Mtazamaji, umeweza kujionea hawa watoto, inahuzunisha sana, wamejitahidi kadiri wanavyoweza lakini imeshindikana. Mtazamaji, vile vile katika wilaya hii ya Tarime mkoa wa Mara tuliweza kuona na kushuhudia kupitia kipindi hiki hiki namna ambavyo wanawake wanakuwa wanapata shida, wanaadhibiwa, wanachapwa na ukoo kwa sababu tu ya kukataa kukeketa watoto. Huyu hapa ni mwanamke mwingine ambaye na yeye sasa hivi mume wake amemtangazia kumuua na kumtoa roho yake kabisa endapo ataendelea kukataa watoto wake wasikeketwe. Hebu tuungane naye ili tuweze kusikia na kushuhudia.
Kwa kweli mimi mambo haya yalianza katika wakati wa mwaka juzi, wakati tohara iliyopita. Kipindi hicho mimi nilikuwa niko nyumbani. Basi mume wangu akaamua kusema kwamba mtoto wangu wa kike ambaye anaitwa Miriam Marwa atahiriwe. Basi Miriam hakuwa hayuko tayari kutahiriwa. Basi yeye akatoroka wakati huo wa mwaka juzi, akaenda shule. Alipoenda kule shule, ile shule baadaye ikafungwa kabla ule mambo ya ukeketaji hayajaisha. Basi alipokuwa amerudi nyumbani, walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kumkamata kwa nguvu, kwa kumvizia. Sasa yule binti akawa ameshtuka, akaomba msaada tena kwa watu ambao walikuwa wako nje tu, hawa bodaboda wa pikipiki, wakampa msaada wa kumpeleka Masanga kwenye kituo. Yule mtoto alipotoroka akaenda, basi mwanamume aliporudi alisema mimi ndio nimemtorosha, akaamua kunishambulia, alinipiga vibaya sana. Aliponipiga vibaya sana kweli, nilienda kituoni pale karibu, nikaenda nikachukua PF3, nikaenda hospitalini kwenye kituo pale Nyamwaga. Lakini nilipotibiwa sikupata nafuu. Kabidi niende kwa ndugu zangu Mwanza, ndio walionipeleka hospitali katika hospitali ya Pasiansi Mwanza. Nikakaa hapa nikaandikiwa dawa kwa siku 8. Nikawa nimewekewa drip na kuchomwa sindano kwa siku 8. Ndio mauvimbe ambayo nilikuwa nimepigwa kichwani makofi na ngumi, na nimepigwa teke kuja kwenye miguu, nilikuwa nimevimba vibaya sana, kuja kifuani hata bado ninauma katika sehemu ya mgongo ambayo nilikanyagwa. Hadi leo inauma. Basi ndipo nilienda nikapewa msaada na kakaangu ambaye alikuwa pale anaitwa Patrick, ndio alikuwa ananipeleka hospitalini hadi nikamaliza dawa nikapumzika pale. Niliporudi kwenye kilio cha shemeji yangu ambaye alikuwa amefariki, ndio walikaa kikao tena cha ukoo kwa ajili ya kukutana kwenye matanga. Basi wakasema hapo ndipo watakaponibana waniulize ni kwa nini mtoto alitoroka akashindwa kukeketwa. Basi mimi nikavumilia kweli, ukoo ukaja kutoka sehemu mbalimbali, wengine kutoka Kenya wakaja kufunga yale mazishi, kuanua matanga. Basi wakakaa kikao kwa ajili yangu. Waliponiuliza basi mimi nilisema sikujua mtoto alitoroka, lakini hawakuamini. Walisema wewe unajifanya wewe ni mjanja, umemtorosha mtoto na sasa hatukutambui kwamba wewe ni mke wa ukoo huu. Maana unafata mambo ya Sabato ambayo wewe ulitoka kwenye ukoo wa Kisabato.
Ndugu zako hawatahiri, na mama yako alifanikiwa kutotahiri mtoto wa kike mmoja, na yeye na wewe sasa umefata huo mkumbo. Basi mimi nikasema jamani, hata mimi mwenyewe katika nilipokuwa binti sikupenda ukeketaji. Nililazimishwa mwaka mmoja ambao ilikuwa nastahili nitahiriwe, nilikataa. Ikabidi mwaka uliofuata ndio na mimi walinilazimisha, mwishoni nikaenda kutahiriwa bila ridhaa yangu, kwa sababu nilikosa mahali pa kukimbilia. Basi mnisamehe kwa hilo, kwa sababu mimi siko radhi na watoto wangu, kama basi wamekubali hivyo, basi imekuwa hivyo, mnisamehe. Nikaomba msamaha, lakini hawakukubali. Ndipo waliendelea kualikana sasa, wakasema sasa tualikane kwa ajili ya kumpiga, tuambie sawa sawa. Basi wakasema tutakutana lini tena kwa ajili yake tu, maana hapa tuko kwenye matanga. Basi ndipo wakapanga siku ya kukutana, wakasema wakutane Jumamosi. Nikawaomba kwamba Jumamosi huwa niko kanisani, naomba mpange siku nyingine. Ndipo wakapanga siku ya Jumapili. Walikutana Jumapili iliyofuata katika mji wangu sasa ninakokaa mimi kwa ajili ya kunishambulia. Lakini nilienda nilifunga nikaomba, nikasoma na Biblia, nikaendelea kumuomba Mungu. Baadhi yao walikuja kunishtua kwamba nikimbie maana watanipiga. Lakini nilisema basi ngoja nitulie ili niseme ukweli. Kama watanipiga basi mimi wanipige, lakini nikiwa nimejitetea. Mume wangu aliandika barua ya kuwapa ukoo kwamba nitakapoingia kwenye ukoo nisiseme neno lolote. Mimi maswali watakaoniuliza niwe ni ndio au sio, lakini sije nikajitetea. Basi siku ikafika, ukoo ukakaa, nikaenda pale mimi mtuhumiwa kwamba nishambuliwe, kupigwa. Lakini ilipofika wakasema, mume wangu akasema sasa muulizeni ni kwa nini alimtorosha binti yangu. Waliniuliza, mimi nikasema jamani, niliwaomba radhi kwamba yule mtoto alitoroka mwenyewe, mnisamehe, sikuhusika kumtorosha, alitoroka yeye mwenyewe. Alikataa akasema mwambieni asiongee sana, huyu anaongea ongea atawashinda, anyamaze, nyie muulize tu, yeye ndio alimpeleka. Basi ndipo msamaria mwema mwingine alisema jamani, mwacheni ajitetee, kwa sababu kujitetea ni uhuru wa kila mtu, hata mahakamani watu wanajitetea. Ndipo nilisimama nikajitetea mbele ya ukoo, nikawaambia jamani, mnisamehe, mimi sikuhusika, mtoto alitoroka mwenyewe. Lakini ukoo baadaye ukaja ukashauriana, wakaniacha, lakini wakasema kulingana na mambo yako tunayoyajua na msimamo wako ulionao wa kidini, tunajua utaendelea kumsumbua huyu mama baba kwa ajili ya mila na desturi. Na sisi katika ukoo wetu tunachokiamini ni mila. Kwa hiyo sisi kama sisi hatutakubali kukaa na wewe katika ukoo huu. Kwa hiyo kijana wetu baba huyu ataoa mwanamke mwingine. Basi yule baba alikuwa na hawara yake ambaye alikuwa anatembea naye, anaitwa Nyangoko Matiko Nsengo. Ndipo walipomwambia akamchukue ili akae naye kwa ajili ya kuendeleza mila na desturi, maana mimi nimeshindikana. Basi yule baba, kipindi tunaendelea hapo na kikao cha ukoo, baba mwenye mwanamke alifika kwenye ukoo huu akajua kwamba ukoo umekaa, akafika kwa ajili ya kulalamika kwa sababu mume wangu alikuwa ameshamchukua na kumpangia sehemu nyingine tofauti na kwake. Basi mwanamume akasema, mbona huyu mwanamume ananinyang'anya mke wangu ambaye nimekaa naye sasa na watoto wangu wanne? Ni kwa nini amchukue amtoe nyumbani kwangu na kumpangia sehemu nyingine tofauti? Kwa nini kama hata ni hawala yake, kama ni hawala yake asiendelee kutembea naye, lakini akae akinipikia kama yeye anapopikiwa na mke wake? Alipoongea hivyo, yule mume wangu, kwa sababu aliona kweli ni ukweli, alishtuka. Alipoanza kushtuka, ukoo ukaona ataumia, labda anaweza akaanguka, kwa sababu alianza kutetemeka. Ukoo ukamfukuza yule baba. Yule baba akalia akasema, mnaninyang'anya mke wangu, na wakati huyu mwanamke nilimuoa mimi nikiwa maskini kwa mali yangu mwenyewe ambayo sikupewa na mtu yoyote. Mamangu na babangu walikufa zamani, nilikuwa mimi kama yatima, sina msaada wowote, nikawa nalima nanunua kidogo kidogo, nikapata mahali nikamlipia. Na huyu mwanamke nilimpata anatangatanga, alikuwa amejifungua akiwa binti akiwa nyumbani. Nikamuona ana shida, basi nikaongea naye akanikubalia, nikamchukua. Sasa nimeshazaa naye watoto wanne. Ni kwa nini mnaninyang'anya nyie ukoo? Kwa nini huyu baba kama anataka kuoa asioe mwanamke ambaye ni binti? Mbona binti ni wengi? Lakini mume wangu alisema kwamba anampenda yule mwanamke ndio atakayemuoa, maana mimi sitii masharti yake ya mila na desturi. Kwa hiyo yule ndio atakayetii masharti ya mila na desturi.
Basi mimi nikamaliza maongezi yangu nikakaa. Basi wakamfukuza yule baba na mimi nikaendelea kukaa. Ndipo baadaye walisema kwamba achana naye huyo mwanamke, wakamwambia mume wangu kwamba hata asile chakula changu, maana sasa mimi si naweza nikamuua. Basi mwanamume akawa anakula kwa ndugu yake ambaye anaitwa Wambura Mganga, ambaye ni mganga wa kienyeji, na ndiye anayemshinikiza sana, hata anaendelea kuninyanyasa kwa sababu yeye katika uganga wake anadili na mila na desturi na anakaa na wazee wa mila. Basi nikaendelea kunyanyasika kwa kiasi hicho. Basi nikaendelea kuvumilia. Yule mwanamume alipoona, alishikwa na hasira sana baada ya ukoo kutawanyika, akaja nyumbani akanifungia. Akaniambia, unajifanya kwamba wewe ndio unajua, hata umemwambia yule mwanamke ambaye mwanamume ambaye nimechukua mke wake amekuja kunishtaki kwenye ukoo. Nikasema sijamwambia. Basi akachukua jukumu tena la kunipiga mara ya pili. Alinipiga sana, alinipiga sana, akanifungia kwenye chumba chetu akanipiga, nikapiga yowe. Watoto wangu wakaja kufungua hawakuweza. Mimi mwenyewe nikajikakamua, nikajivuta, nikafungua, lakini alinipiga huu mkono. Hata sasa hivi unauma mpaka huku. Alinikanyaga na buti zake kwa sababu yeye anafanya kazi mgodini, na ndio maana alikuwa anasema kwamba yeye lazima atachukua mwanamke yoyote kwa sababu ana hela. Ndio maana alimnyang'anya yule, akajua kwamba hana chochote, akaamua kumchukua, kumnyang'anya mke wake. Basi akasema kwa kuwa wewe unajua kusema sema na unaenda kunishtaki, lazima atakuua leo. Basi akaendelea kunishambulia, nikajaribu kufungua ule mlango, nikafanikiwa kuufungua, watoto wakaja wakanisaidia, nikafanikiwa kutoroka. Nilipoondoka ndio niliondoka sasa, nikaenda Moshi kwa mdogo wangu. Nimekaa pale Moshi muda mrefu, ndipo kakaangu mkubwa ambaye anaitwa Patrick aliponiita, akaniambia, mdogo wangu njoo urudi kwa watoto wasiteseke. Basi nikarudi, kakaangu akaja akanileta, akamuomba kwamba kama hanitaki basi anipe talaka. Lakini alisema ngoja akae kwa watoto wake, mimi nina mke wangu nitaendelea kukaa naye, yeye ngoja akae tu na watoto wake hao. Basi mimi nikaendelea kukaa. Lakini baada ya kila ninapokaa nasema kwamba mimi unapoendelea kukaa hapa unazidi tu kunichafulia moyo wangu kwa sababu wewe hautii masharti yangu. Mimi nikasema mbona mume wangu mimi nakupenda? Kwa sababu mimi katika ubinti wangu wewe ndio mume wangu wa kwanza. Nilifunga na wewe ndoa katika kanisa la Roman Katoliki. Ndoa tuliofunga tulisaini ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Lakini umeamua kunisaliti. Basi kwa kuwa umeamua kunisaliti, mimi nakuacha, lakini sikuruhusu kuoa mke wa pili kwa sababu haikuandikwa kwenye ndoa yangu kwamba utaoa wanawake wengi. Mimi nimefanikiwa kuzaa, Mungu amenijalia nimepata watoto 8. Wa kike 3, wa kiume 5. Ngaje na wengine walikufa. Basi ni kwa nini unaniachia watoto wananisumbua? Ni watoto hawa siwezi kuwatunza mimi mwenyewe kama mama. Umeoa, unaenda kukaa na mke wako Tarime. Sasa hivi wanaishi Tarime na mke wake, lakini anafanya kazi mgodini. Pesa yote sasa anayoifanya, hata alikuwa anajenga, aliacha kunijengea akasema nimefikia hapo, sitakujengea. Alikuwa hajaweka hata milango, alikuwa hajasakafia hata chini, nyumba alikuwa nyingine hajaweka hata bati, aliziacha hivyo zinaendelea kuanguka sasa. Akasema hata nijengea, atamjengea huyo mke wake ambaye ni wala yake, basi ataendelea kumjengea. Basi mimi nikakubali, nikasema basi niache tu niwe na amani kwa watoto wangu, wewe endelea tu kufanya yako, mimi sikuzuii. Akaendelea, lakini akirudi ananiambia tohara ya pili itakayokuja, ukiniletea ujinga huu nitakuua. Na nitakuua, tayari nimeshaleta kisu changu. Ina maana ukione? Nikasema kweli nimekiona, kiko kwenye sanduku. Kile kiko kwa ajili yako. Kwa hiyo utakapo mtorosha mtoto wangu au kufanikiwa kuwatorosha, sitaongea na kitu na chochote na wewe, nitakuua. Mimi nikamwambia, lakini unachokiongea sio sahihi, kwa sababu watoto hao wana maamuzi yao. Elimu wanayofundishwa shuleni sasa hivi ni elimu ya kuangalia jinsi watakavyoishi, yani watakavyokuwa na uhuru. Kila mtu awe na maamuzi yake. Wanaonyesha madhara ya kukeketwa yanavyoumiza wanawake, hadi njia ya uzazi na ziba wanaonyeshwa kabisa direct. Wanaonyeshwa kisayansi vizuri jinsi maumbile ya mwanadamu yalivyo. Watoto wenyewe wanakuja wananionyesha hapa. Mimi siwaonyeshi, wanafundishwa. Sasa mimi nitafanyaje? Watoto wameshaiva sasa, wanasema sisi hatuwezi kabisa kutahiriwa.
Kuhusiana na swala hili la ukeketaji, lakini unaweza kuona kwamba hali bado ni tete na inahitajika nguvu kubwa, elimu itolewe zaidi ili wananchi hawa waweze kuelewa na waachane na mila hii, ili watoto hawa wa kike waweze kufurahia maisha, waweze kufurahia kurudi majumbani mwao mwezi wa 12, tofauti na hali ilivyo hivi sasa. Hebu tukazungumze na Sister Germana ambaye yeye ni mkuu wa kituo hiki na mlezi wa kituo hiki, akitueleza tangu sababu za kuanzisha kituo hiki na tangu kilivyoanzishwa mpaka hivi sasa hali inakwenda vipi, na hawa watoto ambao wamekimbilia hapa mwaka huu hivi ninavyozungumza, mwezi huu wa 12, zaidi ya watoto 600, hali halisi ikoje?
Kwa upande wako tungependa kufahamiana na kutueleza historia fupi ya kituo hiki na hali ilivyo sasa hivi, jinsi kilivyoanza na kadri siku zinavyokwenda, miaka inavyokwenda na hali ya sasa hivi jinsi ilivyo.
Okay. Mimi naitwa Sister Germaine Baibika na ninaishi hapa hapa Masanga, ila shirika langu linaitwa shirika la Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Program hii ya TFGM, yani Termination of Female Genital Mutilation, ambayo tunaita kwa Kiswahili ushirika wa kutokomeza ukeketaji. Program yenyewe ilianza mwaka 2008 na ilianza kama ombi la wazazi wachache ambao hawakupenda watoto wao wafanyiwe ukeketaji. Kwa hiyo, kwa kujibu ombi hilo la kuprotect wasichana wao, tukaanzisha kituo cha kukaa na wasichana mwezi wa Disemba ambao ndio mwezi wa ukeketaji. Ombi lilitoka kwa wazazi na kwa wasichana wachache pia. Kwa hiyo Disemba ikifika, tunatoa fomu kwa wazazi, wanazijaza na watoto wao wanaweza fika kambini humu kwa ruhusa ya wazazi. Yetu wengine hawapewi ruhusa na wazazi, wanakuja, wanakimbia kwa kujiokoa wenyewe. Unaweza labda kujiuliza kwa nini kama wazazi wanapenda watoto wafike humu, kwa nini iwe tena ni kasheshe? Wazazi wengi wanaambiwa kwamba wao sio wenye watoto na wanaambiwa kwamba watoto ni wa ukoo. Kwa hiyo baba ama mama ikiwa hapendi mtoto akeketwe, ukoo utapenda akeketwe. Sasa akimweka pale na kusema kwamba wangu hakeketwi na haende kituoni, kuna uwezekano mkubwa sana wa ukoo kuja na kumkeketa na baba hatafanya lolote, lakini atatakiwa kutoa ng'ombe ya kusherekea, atatakiwa ku Ndio hivyo wazazi wanawaruhusu waje humu.
Okay. Sasa wakati mnaanza kituo hiki mlipokea watoto wangapi ukilinganisha na sasa hivi hali inavyozidi kwenda, tafsiri yake inakuwa?
Aha, hali ni tofauti sana. Wakati tulianza mwaka 2008 tulipokea wasichana 55. Disemba iliyofuata mwaka 2009 tukapokea wasichana 162. Yaani idadi ikaongezeka. Mwaka 2010 tukapokea wasichana 180. Wanaendelea kuongezeka. 2010 na ngapi?
Moja.
2011 tukapokea wasichana 208. 2012 tukapokea wasichana 350. Alafu 2013, that is last year, tukapokea wasichana 450.
Mwaka huu.
Mwaka huu jana sikuangalia takwimu na leo sijaangalia, nimekuwa busy sana, lakini juzi walikuwa 613 na wengine nimewaona wameingia, sijajua wamekuwa ngapi. Kwa hiyo ni zaidi ya 600 ndio tunao sasa hivi. Na hali ilivyo sasa, kila mwaka tunakuwa tuna budget kwa idadi fulani, lakini wanazidi. Tulivyoona mwaka jana wamekuja 450, mwaka huu tukasema tukakadiria kupokea 500, lakini sasa hivi wameshazidi 600. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo maana yake nini au ni tafsiri yake nini?
Maana yake Kwa upande mbaya ni kwamba mwaka huu koo nyingi zimekeketa. Kwa hiyo wasichana wengi wamependa wakimbie, wajiokoe kwenye hiyo kisu ya mangariba kutoka hizo koo zote ambazo zimekeketa. Na kwa upande mzuri ni kwamba wasichana wengi wameshajua kwamba wana haki ya kusema no kwa kutokukeketwa, na wameisha tumaini kwamba kuna kituo mahali ambapo tunaweza kusema hatukeketwe na tukahifadhiwa na tukaishi pale tukaokolewe. Upande mzuri mwingine ni kwamba awareness imewafikia wengi na wamejua kwamba kumbe mimi nina haki pia, kumbe kitu hiki kina madhara, kumbe siwezi kukubali madhara haya tena kwa urahisi. Ni matunda ya awareness ambayo imefanyika ndio inawaleta wengi.
Na upande wa kuwahudumia?
Upande wa kuwahudumia, hiyo ni shida kweli kweli, nikwambie waziwazi, kwa sababu tulieleza masista wa shirika langu kwamba wanajua program inaendelea na wakawa wamepata watu wa kutusaidia na nusu ya chakula, na walifanya hivyo na walituma mapema kweli. Alafu tunasaidiwa na Terre des Hommes, TDH Netherland, lakini sio TDH hiyo ya afya. Hawa Terre des Hommes Netherlands walitusaidia pia na nusu ya chakula, walisaidia pia nusu ya matibabu, kwa sababu watoto wanapokujaga hapa, yani wanaugua tu, wengine wanakuja na typhoid, malaria, wengine wanakuwa wamelala porini kwa kukimbia. Kwa hiyo walitusaidia pia na nusu ya dawa. Alafu tuliahidiwa na CDF kwa kushirikiana na UNFPA kwamba watatuletea pia msaada kidogo, ila bado tunasubiri. Ndio hivyo. Alafu kuna lingine ambalo nilisikia, walinieleza kwamba TAMWA walituahidi kutupatia milioni 100. Halikuwa la kweli, ni kwamba walitusaidia na milioni 1. Alafu waandishi wa habari wakaenda wakalieleza na kuandika even kwamba ni milioni 100 ndio kituo sisi tunapewa. Lakini walitusaidia na milioni 1 pia na wakanunua vyakula watoto walivila.
Okay.
Sasa shida iko bado hapo, iko bado hapo.
Sawa.
Labda government yetu watatukumbuka na waone hili. Labda mashirika pia ambayo yanasema kwamba yanajaribu kusaidia haki za watoto, binadamu na wanakataa ukeketaji, labda wanaweza kutukumbuka, lakini sijui, yani nina wasiwasi kubwa.
Usiwe na wasiwasi, ndio maana tunauliza na sauti yako inasikika kupitia WanawakeLive.
Kweli, ni kweli. Haya, labda itasikika, sina uhakika sana, lakini ulipoingia humu nilikuwa naongea kwa simu, nikaona unajua watu ambao wanakusupport kila mara ukiwa na shida wanakimbia kwao.
Ndiyo.
Sasa uliingia humu nikawa naongea na dada Shakila ni wa TGNP. Nikawa namwambia nimeona shida ya wasichana hapa na wako wengi, na ninajua wakirudi nyumbani sasa hivi, yaani visu bado huko viko motomoto, wakirudi ninajua watapata shida sana, na kuendelea kuwatunza humu kituoni humu si imeshakuwa shida. Sasa nikawa namwambia jaribu kuongea na watu huko kama wanaweza, na yeye akanitia moyo hivyo hivyo kwamba subiri, labda Mungu atasaidia. So ndio hivyo, yani I'm praying hard, I don't really know.
Sawa sawa. Basi nina imani kupitia sauti hii.
Alafu unavyoona wasichana walivyo pale, msaada wowote unahitajika, sio tu wa mamilioni. Yaani hata mtu akileta sabuni, nguo zao bado ndizo hizo chafu. Kununua sabuni kwa ajili ya 600 na sio mche mmoja. Kwa hiyo mtu akituletea hata boksi la sabuni bado tutafurahi sana, na tutakata vipande vipande kwa kila mtoto.
Mtu akileta yebo yebo, unaona watoto wengine, wasichana wengine hawana hata viatu. Hata hizo ni msaada, tutashukuru na tutapokea kwa moyo.
Sawa sawa.
Chakula, sijui kuni. Hapa tunaishi kwa kutumia maji ya mvua. Siku hizi hamna mvua. Juzi wasichana wakatunga wimbo mzuri sana. Afu walianza kuimba humu kituoni wa Sister maji, Sister maji. Walimu wao walimu maji, sisi tutalala bila kuoga tena. Nikakumbuka kumpigia mkuu wa wilaya Mr. John Njewele. Nikamwambia, yani mkuu, shida ya maji. Akaniuliza maji gani? Si unajua hapa watu wanaombaka maji na kumbe si maji, anaomba labda kitu kingine. Nilikumbuka hilo nikasema ni maji ya kufua nguo za wasichana na kuoga hasa hasa. Kwa hiyo jana alituletea likontena likubwa, yaani litenki likubwa la maji, na ndio umeona wasichana wanafua sasa. Labda akibarikiwa anaweza tuletea lingine, lakini kila aina ya msaada inahitajika humu. Ya, ndio hivi. Tulimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutuletea tenki hilo la maji jana.
Haya. Basi mi nadhani hayo machache yanaweza kutusaidia na pia kuonyesha jamii hali ya kituo na msaada unaohitajika tena wa haraka. Tafadhali.
Lakini yani, ngoja nikuulize kwanza, nyinyi mtafanyaje kujaribu kuelewesha jamii yetu kwamba ukeketaji ni mbaya? Kwa sababu watoto wanaathirika sana kisaikolojia, wanaathirika kimaendeleo, wanaathirika na idadi ya wanaokeketwa, watoto wanaokeketwa ni kubwa sana mno. Nyinyi mnafikiri mtafanyaje kwa ili kusaidia at least, kusaidia jamii waachane na hili, halifai na watoto hawalipendi. What do you think you can do?
Nadhani hiki tunachokifanya ni sahihi kuonyesha jamii. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam.
Na kweli.
Tunawashukuru sana Tanzania Media Fund wametuwezesha kuja huku na wao wamecheza kwa nafasi yao.
Unaona? Ndiyo.
Tanzania Media Fund wameplay part, wamejibu hilo jibu lako kwa kutuchukua sisi na kutuambia nendeni Mara
Yani. Na kwanza tu wasichana hiyo kuwaona mnakuja na mnawasapoti kwamba chaguo lenu ni sahihi, ni fundisho kubwa mnatoa kwa jamii.
na kuwaona. Yes, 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 yes. Lakini again swali lako ni muhimu sana kwa kila mwanajamii kujiuliza anafanya nini kufanya jamii iweze kuondokana na changamoto zilizopo, kwa sababu jamii inatofautiana kwa changamoto.
Ndiyo. Za ukeketaji.
Wakati hapa tunaongelea ukeketaji, hapo Shinyanga wanaongelea watoto wa kike hawasomi, ni mimba ni kuolewa, ni mimba ni kuolewa. Na wao wajiulize wanafanyaje kupunguza swala hili. Kwa hiyo swali lako Sister Jamel ni swali ambalo ninalichukua kama changamoto kwa kila mmoja ambaye nitaongea naye, nitamuuliza hilo swali, anafanyaje kibinafsi kuondoa.
Alafu huyu anayepiganisha kama la mimba kuolewa huko, tayari anatusaidia sisi pia. Kwa sababu sisi mimba hizo za utotoni, kuolewa kwa utotoni unafanyika baada ya kisu ya ngariba.
Ndio, na mtoto ana miaka 10
Sasa mimba za utotoni, kuolewa kwa utotoni, kutokusoma, mlango wake ni FGM hapa.
kabisa. Kwa hiyo tunasaidia FGM.
Kwa hiyo endeleeni hivyo, tunafurahi kwa kazi yenu, mnasaidia sana.
Asante. Asante.
Linaloniumiza ni pale ambako watu wanasema hakuna FGM tena, hakuna ukeketaji kabisa.
Wakati
Na tukisema mbona unafanyika bado hadharani, mbona wasichana wanakeketwa bado hadharani, wanasema hamna, si mmeona nyinyi wenyewe njiani huko mlikopita.
sawa sana.
Yaani wanafanyia hadharani bado, alafu ukirudi mashuleni mwezi wa 3 pale, wa 4, hutakuta wengi darasani tena.
Wanasema
Wasichana wengi watakuwa wamekuwa wajawazito.
washaolewa.
Na wengi hawajaolewa lakini wamekuwa wajawazito. Kwa sababu baada ya kukeketwa wanamwambia umekuwa mtu mzima. Na haka katoto kanaenda kufanya mambo yote ambako kanataka, kanafikiri kweli kamekuwa katu kazima. Kanajikuta kajakazito na miaka 12, miaka 13. Shule inaishia hapa. Unaona mambo kama haya.
Haya, nakushukuru sana. Nadhani ni changamoto ambayo tunatakiwa kuendelea nayo kuifanyia kazi.
Asante sana, tunashukuruni kwa kuja na karibuni tena.
Asante. Asante sana. Tunashukuru pia kwa kutupokea tena na tena.
Tunashukuru. Na Waliowawezesha kufika hapa, wafikishieni ujumbe kwamba tumefurahi na waendelee.
Ndiyo.
Na tunawaalika kwa sherehe yetu ya graduation. Waiseke wa kisasa watakuwa wamehitimu mafunzo yao, watapata certificate, halafu wataendelea kuishi kwenye jamii.
Okay.
Karibuni siku hiyo.
Asante.
Swala zima la ukeketaji linachukua nafasi kubwa sana, na kwa sababu ukeketaji umeonyesha kuna madhara makubwa na ni mila ambayo kwa kweli inawakandamiza wanawake, kuna haja kubwa sana ya kuendelea kutoa elimu hii ili wananchi waelewe na waachane nayo. Sasa hivi kama ulivyoweza kumsikia Sister Germana akiwa anatueleza mahitaji ambayo kwa sasa yanahitajika kwa ajili ya kuwasaidia na kuwa nusuru watoto hawa. Sasa mtazamaji, tunaomba sana sana uweze kuungana nasi katika msimu huu wa Christmas. Ukiwa unasherehekea Christmas, ukumbuke kuna hawa watoto ambao wamekimbia kukeketwa, ambao wako katika uhitaji maalum, wanahitaji msaada wa dharura. Na hizi ni namba za mkuu wa kituo Sister Germana, lakini vile vile hii account number ni kwa ajili ya kituo hiki pia iko Tarime. Kwa hiyo unaweza ukatumia chochote katika kusherehekea sikukuu ya Christmas. Si vibaya ukasherehekea na watoto wa Tarime, watoto hawa ambao wako katika kituo hiki cha Masanga, ili na wao waweze kusherehekea vyema sikukuu ya Christmas. Kuna changamoto kubwa tuliona, kwa mfano swala la maji ni tatizo. Kwa hiyo chakula hamna, hawana pedi, hawana sabuni, hawana kanda mbili, viatu. Hivyo vitu vyote mtazamaji, tunaweza tukawasaidia watoto hawa na wao waweze kuona sikukuu ya Christmas vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa hilo. Hongereni sana, nawatakia masomo mema. Mjifunze masuala haya ya mila. Mjifunze mambo haya ya mila vizuri, na mnaporudi kule katika jamii yenu muweze kuwafundisha madhara ya hii mila ya ukeketaji. Zile mila njema mkae nazo, mziheshimu, za kupenda watu, za kuishi na watu vizuri, muweze kukaa nazo na kuziheshimu. Lakini zile mila ambazo zinaweza kuleta madhara ya kifo kama hizi za ukeketaji, kutokwa na damu nyingi, wakina mama kupata shida ya kujifungua, basi nyinyi muwe mstari wa mbele katika kuzitokomeza katika jamii yenu.
Sisi mabinti wa kisasa, sisi mabinti wa kisasa, tutaki kukeketwa.
Eleza mengi mengi zaidi, na Mungu akipenda tutafuatilia watoto hawa mpaka kuona mwisho wake baada ya kufunga msimu huu wa ukeketaji. Hatuna la ziada kwa leo, lakini kikubwa mtazamaji, tukusisitize tena na tena, fanya uwezavyo uweze kuwasaidia, uelekeze msaada wako, sapoti yako katika kituo cha Masanga ambacho kiko katika wilaya ya Tarime. Asante sana, tukutane wiki ijayo, lakini nikutakie Christmas njema na heri ya mwaka mpya kwa kuweza kufurahia pamoja na wenye uhitaji. Asanteni.
Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Kipindi hiki kimefadhiliwa na Tanzania Media Fund.